Jeshi la Polisi Mkoa wa Mwanza kwenye mipango mikakati ya kuzuia vitendo vya kihalifu inafanya msako mkali wa kata kwa kata, lakini mtaa kwa mtaa. Lengo ni kuzuia vitendo vya kihalifu katika maeneo hayo, lakini pia kuwakamata watu wote ambao wamekuwa wakifanya vitendo vya kihalifu ambavyo ni kero kwa wananchi, kukusanya ushahidi wa kutosha ili mifumo ya kisheria ifanye kazi na kuhakikisha kwamba watuhumiwa wanaokamatwa kwenye maeneo ya kata zetu zote, kwenye wilaya zote katika mkoa wa Mwanza wanafikishwa mahakamani. Kazi hii imeanza tangu tarehe 1 Januari mpaka tarehe ya leo tarehe 16 mwezi Februari mwaka 2021. Katika msako huu ambao kimsingi unaongozwa na taarifa za intelijensia ya jinai, wamekamatwa wahalifu sugu 17 ambao wamekuwa wakijihusisha na makosa mbalimbali. Yupo John Ezekiel, huyu ni mtu wa Kayenzi, kata ya Kayenzi, na wenzake pia wamekamatwa. Lakini wapo watuhumiwa wanaojihusisha na makosa ya ubakaji ambao ni kero kwenye jamii, akiwemo Saidi Yusufu, huyu ni Muha, naye amekamatwa, ni wa Buswelu, yeye na wenzake watafikishwa mahakamani. Vitu mbalimbali vilivyokamatwa ni pamoja na gari namba T 1121 DHE aina ya Toyota Harrier ambalo lilikuwa na chassis namba za usajili nyingine ambalo linadaiwa kuibwa, nalo limekamatwa. Lakini zipo pikipiki 6 ambazo vijana wa bodaboda waliibiwa, nazo zimekamatwa. Flat screen, subwoofer na simu za mkononi 51 ambazo zimeibwa kwa watu mbalimbali, nazo zimekamatwa. Ipo mitambo ya gongo, kwa sababu tumeona tuangalie wapi wanazalisha, na baadaye vijana wakijikusanya wanaenda kufanya uhalifu, zaidi ya 7 imekamatwa. Lakini pia bangi pamoja na mirungi pamoja na kompyuta desktop 2 navyo tia misingi ya kikatiba ya usawa mbele ya sheria. Watu wote wanaojihusisha na vitendo hivi vya kihalifu wataingia katika mfumo wa kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani. Natoa wito pia kwa watu ambao wananunua vyombo vya moto kutoka mikononi mwa watu, kabla ya kufanya ununuzi wahakikishe wanajiridhisha kwa kutumia mamlaka zinazohusika na vyombo vya moto, zikiwepo mamlaka za TRA, kuona kwamba vyombo wanavyovinunua ni halali na vinatoka kwa mtu halali, ili kuepuka migogoro na misuguano ya kisheria kuhusu vyombo hivyo. Tunatoa wito pia kwa watu ambao wanataka kununua maeneo ya ardhi au mashamba, kabla ya ununuzi wahakikishe mamlaka zote za ardhi zikiwemo mamlaka za serikali za mitaa zinahusika, ili kutotoa mwanya kwa watu wanaojiita matapeli na kuweza kuiba pesa za wahusika.